Leo Lissu ana jambo lake we.
Unajua leo Lissu ana jambo lake.
Unajua
Lissu ana jambo lake. Lissu ana jambo.
Nyinyi hapa kwenye ujenzi wa hiki chama mpaka leo tunapozungumza tuna wagombea walioweka nia zaidi ya 300. Maana yake hiki chama kimefanya nini? Kimekuwa chini ya uongozi wa nani sasa? Chini ya uongozi wa Freeman. Kwa sababu gani? Ana uvumilivu, ana ustahimilivu, anaweza kuunganisha watu. Chama cha siasa, leadership ya mahali popote, lazima kiongozi awe na hizo awe na hayo mambo kwamba at least uwe na upendo, uwe na uwezo wa kusamehe, uwe na uwezo wa kuunganisha watu. Hivyo ni vitu ambavyo vinalaki sasa. Ukiniambia ni compare katika wagombea wetu wawili, ni compare katika wagombea wetu hawa wawili ambao wako kwenye hiki kinyang'anyiro, ndio maana ninasema sasa hivi Mheshimiwa Mbowe anatosha zaidi, na kuna dhana ambayo imejengeka kwamba umma huku nje anayekubalika zaidi sasa hivi ni mheshimiwa, anayekubalika zaidi sasa hivi ni Mheshimiwa Lissu.
Sasa hapa tunapitia pale nani?
Lakini kaka, hiki chama ndio kikubwa kuliko mtu yoyote kwenye hiki chama. Hakuna mtu ambaye alishakubalika kwenye hiki chama kama mtu aliyekuwa anaitwa Dr. Willibrod Slaa, aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu. Alivyoondoka Dr. Willibrod Slaa, watu walijua chama kitavunjika, kitaparanganyika. Hiki chama hakiwezi kuvunjika, hakiwezi kuparanganyika, ila baada ya matokeo ya leo, wale wote wasiokuwa na nia njema na chama hiki, wale wote wasiokuwa na nia njema na hii taasisi wameshakaribishwa. Nimemsikia kiongozi wa ACT amesema wale wote ambao wamtarizika ndani ya Chadema, milango iko wazi, waende, tunawatakia safari njema. Na hii trend ya uchaguzi haihitaji uchawi kujua nani anashinda kwenye uchaguzi. Uchaguzi si mchezo wa namba, nimesema jamani. Angalieni leo, yaani angalieni watu wangapi wanaomuunga Mheshimiwa Mbowe mkono, na angalieni ni watu wangapi wanaomuunga Mheshimiwa Lissu mkono. Hao wote ni wanachadema. Sawa sawa kamanda. Kampeni manager wa Mheshimiwa Tundu Lissu anaitwa Gervas Lenda, rafiki yangu. Alipigwa uchaguzi wa kanda ya Pwani, ndio kampeni manager. Kuna ndugu yetu anaitwa Jumbe, alikuwa gombea wenyekiti kanda ya kati. Makamu akaenda mpaka, unajua ile uwepo wa mtu ambaye unamuunga mkono makamu wetu Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini Jumbe akapata kura 7. Na maana yangu ni hii, trend ya watu wengi ambao wanaunga movement ya Mheshimiwa Tundu Lissu mkono, hii sio, yani haihitaji PhD kujua. Ni kundi la watu ambao wameshindwa chaguzi ndani ya chama katika ngazi mbalimbali huko chini mpaka unavyopanda juu. Na kundi ile ambalo linamuunga Mheshimiwa Freeman mkono ni kundi walioshinda chaguzi maeneo mbalimbali kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za kanda. Na ndio maana siku ile wakati Mheshimiwa Freeman Mbowe anazungumza nyumbani kwake, alikuwa na wenye viti wa kanda 8. Katika kanda za kichama ziko kanda 10. Kanda moja haijafanya uchaguzi, kanda 9 zimefanya uchaguzi. Katika kanda hizo 9 ni kanda moja tu ya mwenyekiti wa kanda ya Serengeti ndio amuungi mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ukienda kwenye mikoa hadithi ni hiyo hiyo. Nenda kwenye wilaya hadithi ni hizo hizo. Nenda kwenye nini inaitwa? Kwenye majimbo mambo ni hayo hayo. Kwa hiyo kwa leo hakutakuwa na jambo jipya baada ya matokeo kutangazwa. Tutarajie wale wa kushinda watashinda na wale wa kushindwa watashindwa. Lakini rai yangu ambayo nimekuwa nikisisitiza sana, hizi chaguzi tukishapigwa, hiki chama ni chetu wote. Tusiame nini? Tusiame chama. Tukae tuunganishe nguvu, twende kwenye election. Hii biashara ya kukaa na kujidanganya, huyu anakubalika sana kwa wananchi, unajiuliza huo utafiti ulifanywa na chombo gani? Ni tume ipi iliundwa kwenda kukusanya maoni? Kama ilikusanywa, sio sisi. Ndio maana nimekuambia kuna strategies. Leo tunapozungumza kwenye huu uchaguzi, kuna watu wametoka Ujerumani ambao kwenye Sauti ya Watanzania wako hapa. Wamekuja hapa kwa ajili ya jambo hilo, kutafuta platform ya kumsukuma mtu wao aende awe kiongozi wa hiki chama. Sasa hiki chama hakiwezekani kuwa chama ambacho maamuzi ya chama Yanaenda kujadiliwa Clubhouse, maamuzi ya chama yanaenda kujadiliwa Maria Space. Hicho hakiwezi kuwa chama cha siasa, labda kitakuwa ni chama cha masela.
Sawa, mimi nakushukuru sana Mr. James. Tuna mengi sana ya kuzungumza hapa bila shaka.
Alipotufanya huku chini, tumepata watu ambao ni wajumbe wa kamati kuu, lakini wana mawazo ya kata. Sasa hilo tunataka tulikomeshe, na leo ndio siku ambayo ya kuamua kwamba hiki chama kipo kwa ajili ya Watanzania au hiki chama kipo kwa ajili yake. Na leo sisi tutamuonesha kwamba hiki chama sio mali yake, ni chama cha Watanzania.
Ndio. Sisi ni watu ambao tunaongoza chama, lakini nyuma yetu tuna wanachama wa kawaida, kuna wananchi ambao hawana vyama, lakini muda wote tunapokuwa tuna ujenzi wa chama tunashirikisha makundi yote. Tunashirikisha makundi ya dini, tunashirikisha makundi ya wafanyabiashara, tunashirikisha makundi ya wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tukiwa kama viongozi ambao tunatokea kwenye mikoa yetu, chini yetu tuna majimbo, tuna wilaya, tuna kata, tuna mitaa, tuna wachama mmoja mmoja ambao wengi wao tunawasiliana nao kama wadau. Wametuambia tangu mchakato huu unaanza, wanasema chama chetu kinahitaji mabadiliko. Kwa hiyo tukiwa na sisi kama viongozi hatuwezi kufunika pamba masikio yetu tusiwasikilize wananchi na wanachama wetu wa kawaida ambao wanatuunga mkono kipindi ambacho tunaratibu chaguzi zetu, tunaratibu mikutano yetu ya hadhara, wakati tunawahitaji waje wasikilize sera za chama chetu ili tupate mawakala, kwa sababu kwa mfano tunapozungumzia jimbo tu, kwa mfano moja, jimbo la Mbagala, mawakala ambao wanahitajika kwenye uchaguzi mkuu ni zaidi ya 1024. Hawa ni watu wengi ambao wanahitajika kuwa na watu makini, ambao watu hao wanaweza akawa wanachama na wengine sio wanachama wa kabisa, lakini ni watu ambao wanakuwa wanajitoa kwa ajili ya kutetea maslahi ya nchi yao. Kwa hiyo imefikia muda kama huu wametuambia nini wanataka.